Yesu Kristo asifiwe. Hii nalo nataka kuongelelea matendo. Matendo, matendo. Munishike vizuri. We unaotenda mema, tenda mema ukijua mema iko na nafasi yake na mema iko na malipo yake na mema haipotei. We unaotenda mabaya, tenda ukijua mabaya iko na malipo yake na mabaya haipotei. Nasema hivyo kwa nini? Kunaye mama anaitwa Dorokasi kwa Biblia. Dorokasi alikuwa mama aliyependa wajane, akapenda yatima. Dorokasi alikuwa anashughulikia wale wajane na yatima, kile watakula na kile watafaa. Maandiko inasema alikuwa anawashonea masweta. Kwa hivyo ni mama alikaa na wale wajane na yatima vizuri, anajua kile watakula. Dorokasi akajituma kwa wale watu sana. Unajua sana mtoto mayatima mara mingi wanadhalauliwa, mara mingi wanapitishwa mahali hali ya kudhulumiwa. Wajane hivyo hivyo tu. Na ndio maana maandiko inasema Yesu akasema na yeye ndio mume wa wajane na baba wa yatima. Maana anajua kuna hali ya watu hupitia, na ndio Dorokasi alisimama na wao. Ikafika mahali akafa. Alipokufa wale watu walilia sana, wakililia Mungu, wakimuuliza umetuacha na nani? Maana walijua watakula, watafaa. Wakalia sana mpaka Mungu akatuma Elisha pale. Na Elisha alipopita pale, aliwapata wale wamama wanalia sana, wanaomboleza kiasi ya kuwa waamini kama amekufa, wanaamini amelala. Kwa maana ile tumaini walikuwa nayo na Dorokasi ilikuwa kubwa. Ule upendo Dorokasi alipenda wale wamama na watoto wajane, watoto yatima, ulikuwa mkubwa sana, kiasi ya kuwa Mungu akasikia kilio chao akiwa mbinguni. Wewe ukifa leo ama uungue uelekee kufa, watu watakulilia juu ya nini? Hata kama watakulilia, ukiwa wewe ongea na kinywa chako, uongee na moyo, utakumbusha Mungu nini? Akulegeshe tena, akusimamishe tena. Maana matendo mema ni akiba ya kesho. Utapata hata ule mtu aliyotendea mtu mema, si wote usahau. Wakati uko na shida atakumbuka, kuna kipindi fulani nilimuomba school fees akanipatia.